They will fall, and he who rolls a stone
Ule anainua mawe
up a hill to do mischief, it will come back on him. The day of judgment is now.
Siku ya kulipiza kisasi ni siku ya hukumu ni sasa.
The day of judgment is now. I say the day of judgment is now.
Siku ya hukumu ni sasa.
I say it is a month of judgment.
Mwezi wa hukumu.
I say it is a month of judgment.
Mwezi wa hukumu.
Watashangaa sana ya kwamba walifanya uchawi eti usipate mume wa kukuoa, na kama utapata upate ule ako na ukimwi, na kama utapata upate ule wa kukupiga. Yaani kila wakati unakutananga na mabaya, wameshavurungisha mawe ya uharibifu kwako. Mungu anasema hiyo mawe itageuka kwao, itageuka kwao, itageuka kwao, itageuka kwa watoto wao. Aya. Wakati wanafanya hayo, mama, umekuwa na uchungu kwa moyo wako. You have been in prison.
Umekuwa kwa jela.
Wakati wanakufanyia mambo haya, you are in prison.
Kwa jela.
Hauna amani. Una kilio kwa roho yako kila wakati. Until when will you suffer? Until when will you suffer?
Hadi lini utateseka?
Until when will you suffer?
Hadi lini utateseka?
Yani kuna mtu mahali amekuwekanga. Kuja nikwambie kitu. Ninasikia ndani ya roho kuna watu wataoleka hapa na harusi mpaka wachawi watashangaa.
Amen.
Nasema wachawi watashangaa.
Amen.
Nasema wachawi watashangaa. Nasema wachawi watashangaa.
Amen.
Nasema watashangaa. Wachawi watashangaa. Watajiuliza, kwani ni uchawi gani tulifanya? Tulidhania tumeharibu ndoa yake. Tulidhania huyu hataoleka. Tulidhania mama yake atabaki hivyo bila wajukuu na watukuu. But what has happened? Nini imefanyika? Leo ni leo. Kuna watu lazima waende chini. Na hii mwezi wa judgment. Judgment inakuja na revenge. Inakuja na revenge. Judgment inakuja na revenge. Umeona hiyo maandiko? Si wamekusukumia mawe? Wamekusukumia nini? Wamekaa mahali kwenye nyungu za wachawi. Wanaita jina yako usiku na mchana, wakisema asioleke. Yaani itakuwaje? Biblia inasema let men be liars. God is not a man to lie. Look at it.
Tizama,
I will gather them and none among them shall lack a mate.
nitawakusanya na hakuna mtu atakosa mwenzake.
None among them.
Hakuna kati yao.
That's the Bible.
Hiyo ni Biblia.
None among them.
Hakuna mmoja kati yao.
Listen.
Sikiza.
I will gather them and none among them shall lack a mate.
Nitawakusanya wote. Hakuna mtu kati yao atakosa mwenzake.
None among them.
Hakuna miongoni mwao
None shall lack a mate.
atakosa mwenzake.
Shall lack a mate. None. Isaiah 34:16. Ati nani alisema huwezi oleka? Isaiah 34. Look at what is written.
Angalia kile kimeandikwa.
Wewe ambao unasema huwezi oleka, naona judgment inashuka. Ile mawe walisukuma kwako ya kwamba wewe hautawahi oleka, harusi haiwezi ingia kwa boma yenu, Kwa sababu kuna mwanamke mwanaume amekaa kwenye nyungu ya uchawi na jina yako. Waliangalia nyota yako wakaona ni wewe utafungua kwenyu, na ndio maana wamekusukumia mawe usioleke. Mafuta imekuja sasa. Angalia, soma hiyo maandiko. Seek and read from the book of the Lord. Soma. Not one of these shall be missing. None shall be without. What are you reading? None. For the mouth of the Lord has commanded, and his spirit has gathered them. Na Kikuyu pia ulete. Kama uko hapa ulisukumiwa mawe ya kwamba hutawahi enjoy marriage, the year of the Lord imefika. The month of judgment has come. Hiyo mawe walikuchimbia inaenda kugeuka kwa watoto wao. Telasa tete badada babosa. Kwa maana ukitoka hapa unafunguliwa. Tafuteni katika kitabu cha Bwana mukasome. Hapana kati hao wote atakayekosa kuwapa, hapana mmoja atakayemkosa mwenzake. Kwa maana kinywa changu kimeamuru na roho yake imewakusanya. Kwa nini unalia ukisema Mungu amekuacha? Kuna mawe imewekwa. Na hii mwezi ni mwezi wa Mungu kuondoa hiyo mawe na aanze kuwarudishia. Itakusanywa. Whatever it was meant. Niweke Genesis 50 from verse 16. Uone venye Mungu anaweza badilisha mabaya yote waliokupangia, itageuka kwa uzuri wako na itawakula kwa ubaya wao. Tusome. So they sent a word to Joseph saying, your father commanded us before he died, saying.
The word to Joseph saying, your father commanded us before he died, saying,
Twende verses 2, Pastor.
you are to say to Joseph, I beg you, please forgive the transgression of your brothers and their sin, for
Their transgression of thy brother and their sin.
sin, for
Hawa ni watu waliopangia Joseph mabaya. Aki wanaenda kukunywa hiyo kikombe. Kwa hii mwezi wa judgment watakunywa hiyo kikombe yako. Hiyo kikombe walikuwekea naenda kugeuka kwao. Na usiniambie pastor unasema nini? Vengeance imefika. Nekakingia ongondo wangu. Tuendelee pastor.
they did you wrong. Now please forgive you wrong.
For they did what? For they did what?
You wrong.
For they did what?
You wrong.
For they did what?
You wrong.
Ehe.
Now please forgive the transgression of the servants of the God of your father. And Joseph wept when they spoke to him.
Joseph wept when they spoke to him. Joseph alilia. Kwa maana kulia kwao ni nini? Joseph hakuamini mandugu zake ndio waligeuka kumkula. Mandugu zake ndio waligeuka kumchongea mawe. Mawe iende ikamwangukie na imuue. Kumbe wakidhania wamemmaliza. Kumbe ndio Joseph anapelekwa to his another level. Hii mwezi wa 5 ni mwezi Mungu anaenda kukulipishia. Mwezi wa 6 ni mwezi wa kila mtu kuanza kudance. And Joseph did what? Wept.
Then
Tuende verses 18, wacha nisome hiyo. Verses 18. Then his brother went and fell down before him in confession. In what? Hivyo ndivyo wataanguka wakati harusi yako inafanyika. Then they said, behold, we are your, in bracket, vindu vichenjanga. Verses 19. Angalia Joseph venye anajibu Pastor Temo, soma hiyo.
But Joseph said to them, "Do not be afraid, for I am in the place of God. Vengeance is not is his, not mine."
Vengeance Sema.
is his. Vengeance is his, not mine.
Sema.
Vengeance is his.
Anawaambia ni Mungu amenilipishia, si mimi nimelipisha. Leo mtakuwa watumwa wangu. Nakwambia usicheze, vindu vichenjanga. Vindu vichenjanga. Vindu vichenjanga. Weka mikono yako juu, sema vindu vichenjanga. Kwa hiyo wakati wa judgment, anything can happen. Angalia venye Joseph anaambia vengeance is Is not.
His.
Tuendelee, usikie verses 20 pastor anaposoma, kila moja tusome 20. 1, 2, 3, go.
As for you, you meant evil against me, but God meant it for good in order to bring about this present outcome, that many people will be kept alive as they are this day.
Do you know who you are? You are a savior in a family.
Amen.